Habari za leo. Changamoto za kanisa la Afrika. Ninaposema kanisa, ninaamini unanielewa vizuri kabisa kwamba neno kanisa ni mkusanyiko au jumuiya ya watu waaminio katika Kristo, ya kwamba yeye huyo Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na yeye huyo ndiye tumaini la uzima wao wa milele. Na kanisa kama kanisa kwa ujumla wake linaamini katika habari za ubatizo wa maji mengi, ijapokuwa wako wengine ambao wanabatiza kwa ubatizo wa maji machache. Lakini kanisa linaamini kwa habari za ujazo wa Roho Mtakatifu na utendaji wa nguvu za Mungu kutokana na Roho Mtakatifu, kwa maana ya ishara na miujiza. Vyote hivyo ni vitu ambavyo kanisa kama kanisa linaamini katika hivyo, na mambo mengi na mambo mengi sana, na mambo mengi sana. Sasa kanisa hili, imani hii iliweza kuingia katika bara letu la Afrika kwa msaada zaidi kutoka kwa wamisionari, missionaries. Wamisionari hawa kutoka bara la Ulaya, mabara mengine, waliweza kueneza imani hii zaidi katika bara la Afrika, na wengi wao walioeneza imani hii sana sana walijikita katika mataifa mbalimbali ya Kiafrika, lakini kwa Afrika ya Mashariki wengi walifikia katika nchi kwa mfano Uganda, Rwanda na Tanzania. Hawa misionari wakiwa na malengo yao mengine pamoja na kuhubiri Injili na kueneza imani, lakini pia waliweza kuua ndege wawili kwa jiwe moja, labda niseme hivyo, huku wakieneza imani, lakini huku wakieneza makusudi yao mengine, kama unavyoweza kukumbuka kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa habari za historia. Nyuma kidogo niliwahi kuzungumza kwa habari za Scramble and Partition of Africa. Hawa watu pamoja na umissionaries wao, pamoja na majukumu yao mazuri ya kueneza Injili, kueneza kanisa, imani, lakini pia mkono wao mwingine wa kushoto au wa kulia walikuwa na hoja zao zingine za kutafuta mambo waliokuwa wanayahitaji katika bara la Afrika, ukiwemo of course kutafuta watumwa, kufanya biashara, rasilimali za Afrika Na mambo mengi kama unaweza kukumbuka. Na ili kuweza kutimiza hazima zao hizo, basi walijikuta wanalazimika kuligawa bara la Afrika. Kuligawa bara la Afrika ili iwe rahisi kwao hawa wamisionari katika kumhendo Mwafrika, lakini pia na kuzimiliki vizuri rasilimali za Afrika, wakati huo huo wakiwa wamevaa ngozi ya kondoo ya umisionari. Sasa basi, kutokana na kuwa na malengo yao mengine katika mkono wao mwingine, huku wanaeneza Injili kwa kutumia Biblia, huku wanatafuta rasilimali za Afrika waweze kuzitumia kama walivyotaka, waliweza kufanikiwa sana. Waliweza kufanikiwa sana kwa kutumia Biblia au vitabu vya kidini. Vitabu hivi vya kidini viliwasaidia sana katika kumhendo Mwafrika, kumkunja, kumweza, kumwandaa Mwafrika ili asiwe ni mojawapo ya vizuizi kwao. Kwa hiyo kwa kutumia dini, kwa kutumia imani, Mwafrika hakuweza kufurukuta. Hakuweza kufurukuta, na kwa maana hiyo Mwafrika alipokea dini vizuri, imani vizuri, na wao wakatimiza hazima zao vizuri, wakafanikiwa kwa maana nyingine. Kumbuka nimekuandaeni, nimekuelezeni kwamba sasa ninaanza kukushirikisha habari zinazohusiana na changamoto za kanisa katika bara la Afrika. Maelezo unayosema haya ni maelezo ya awali, introduction, lakini kiini cha maelezo haya au mazungumzo haya kitakuja mbeleni sana. Sasa basi, kwa kueneza imani katika bara la Afrika, hawa jamaa huku wakifanya mambo mengine kama nilivyokuambia, waliweza kusambaza sana vitabu vya kiimani. Walisambaza, walifyatua kwa wingi vitabu vya kiimani, kwa maana ya kwamba vitabu vya Kiislamu, Qur'ani na vitabu mbalimbali, lakini pia na vitabu mbalimbali vya Kristo, kwa maana ya kwamba Biblia. Walichapisha sana Biblia nyingi za kutosha na kuweza kuwagawia Waafrika kama zawadi. Walikuwa wauzi kama zawadi. Lakini Mwafrika katika kupokea kwake Biblia au vitabu hivi vya kiroho, vya kiimani, yeye hakuhamasishwa sana kuvichimbuka, kuvisoma. Narudia pointi hii ya msingi. Wao waligawa Biblia na vitabu mbalimbali vya kidini ikiwa ni kama motisha kwa Mwafrika ya kwamba aijue dini, ajue imani. Na kwa kweli kwa upande mwingine walifanya vizuri, lakini upande mwingine wao walikuwa wanatumia motisha hizi ili kuwasaidia Waafrika kuwa handled, kuwasaidia Waafrika kunyenyekea, kuwasaidia Waafrika kuamini katika imani zaidi. Lakini wamisionari hawa hawakuweza kutoa mwanya au nafasi au fursa kwa Mwafrika au kumhamasisha Mwafrika ili kuvisoma vile vitabu. Hawakuweza kufanya hivyo. Na kimsingi mahala pengine wamisionari waliweza kuambia Waafrika kwamba msijaribishe kusoma hivi vitabu, kwa Kuna mahala fulani ukifunua Biblia, ikitokea ukafunua kwenye habari za maisha ya Yesu, kuteswa na kusulubiwa kwa Yesu, ikitokea ukapafunua ghafla kwa bahati mbaya, waliweza kuwafundisha na kuwahamasisha kwamba utapaswa usome Biblia nzima, yani imetokea umefunua hivi ukuta ni habari za kuteswa kwa Yesu. Waliweza kuwatisha na kuwafundisha kwamba utapaswa usome Biblia nzima au vinginevyo utajikuta unapata changamoto, unaadhibiwa na Mungu. Kwa hiyo vitabu vile walivyowasambazia kwa maana ya Biblia, vitabu vya kidini mbalimbali, Mwafrika aliweza kukaa navyo kama mapambo. Aliweza kukaa navyo kama mapambo huku akiviogopa sana vitabu vile, badala ya kuvisoma ili kujua ukweli zaidi. Na kutokana na hili, wamisionari ndio waliokuwa wanaruhusiwa kushika vitabu vile vya kidini, Biblia au vitabu mbalimbali, na kufundisha wao peke yao na wasaidizi wao. Lakini Mwafrika wa kawaida hakuruhusiwa kufundisha wala kuvishika vitabu vya kidini. Okay, hata kuvimiliki, kuwa navyo vitabu vya kidini. Wachache walikuwa navyo, lakini baadhi yao hawakuwa navyo vile vitabu, hata kama vilikuwa vinagawiwa bure, lakini walikuweza kuvigawa pia kwa kipimo fulani. Hawakuvisambaza vitabu kama nini, kwa nagawa polepole kwa watu wasaidizi wao na kadhalika. Lakini hata kama wanawagawia wasaidizi, basi hawakuwahamasisha kuvisoma vile vitabu vya kibiblia vya kidini. Sasa kutokana na hali hiyo, wamisionari walifundisha zaidi kwa maneno yao binafsi kuliko kufundisha zaidi kutokana na vitabu vya kiimani. Kuna pointi hapo nielewe, mtumishi wa Mungu. Walisimama na kuweza kufundisha zaidi kwa maneno yao, huku wakiwahamasisha kunyenyekea sana. Unyenyekevu ilikuwa ni aina mojawapo kubwa sana katika misingi ya imani hiyo na mafundisho yao. Kunyenyekea, kunyenyekea sana, kunyenyekea sana mpaka chini ardhini. Hilo walilifundisha sana, kulihamasisha sana kwa Mwafrika, lakini hawakuweza kuzama katika maandiko yaliyomo katika vitabu vya kidini zaidi. Kwa hiyo Mwafrika akajikuta amejazwa imani za hao wamisionari, imani zile zilizotokana na mawazo yao na makusudi yao na mikakati yao katika bara la Afrika. Huku narudia, huku wakihamasisha sana kwa habari za unyenyekevu, kuto kuhoji, kuto kupinga, kuto kuuliza swali. Hata ukiambiwa 2 mara 2 ni 40, unasema amina. Haikuwepo nafasi ya kuuliza, kuhoji kwa njia yote ile. Kwa hiyo Mwafrika alipokea mkono mmoja imani ya Kristo, imani ya kimungu, lakini ambayo ilikuwa imejaa zaidi zaidi katika malengo na makusudi ya wamisionari, si zaidi katika neno la Mungu. Sasa kutokana na hiyo hali na hayo mafundisho na hayo mazingira, Mwafrika alipokea imani ambayo haikuwa timilifu, haikuwa timilifu. Na kule kutokuwa timilifu hadi leo kuna madhara yake makubwa sana Kwa habari za imani katika bara la Afrika. Nitaendelea kuzungumzia madhaifu na changamoto za imani katika bara la Afrika kutokana na wamisionari walioleta Injili bara la Afrika. Karibu sana, nenda kufuatilia. Nenda kufuatilia. Nitakupeni mambo mengi sana, mambo mengi sana. Na nitazungumzia hata katika taifa letu la Tanzania, kanisa la Tanzania, jinsi lilivyosimama katika misingi ile ile ya kikoloni na si katika misingi ya kimungu. Asante, nenda kufuatilia. Mungu akubariki sana.